Tanzania, special thanks zikufikie wewe ambaye umechukua time yako na kuichagua Jubon Online. Of course, my name is Harriet Katakweba na hii ni Infotainment Code. Hivi unafahamu kwamba jarida la Forbes limeshatoa listi ya watu maarufu 100 ambao wameingiza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2017, 2018, na unataka kujua namba moja imeshikiliwa na nani eh? Yeah, MTV Video Awards tayari na yenyewe imeshatoa nominations na kuna female rapper ambaye amekuwa nominated kwenye category 10. Unataka kumjua ni nani eh? So keep in touch with Infotainment Code ya Jubon Online, utaweza kuyajua yote hayo. Yes, issue kubwa ambayo inaendelea kutrend ni kuhusiana na jarida la Forbes ambalo limetoa list ya watu maarufu 100 ambao wameingiza mkwanja mkubwa sana kwa mwaka 2017, 2018, na wapo katika categories tofauti tofauti. Utakutana na watu kama macomedian, watu ambao wapo katika industry ya music, watu ambao wapo katika industry ya mambo ya movies, watu ambao wapo katika industry ya boxing na vitu kama hivyo. Na the good news ni kwamba nambari moja imeshikiliwa na bondia maarufu sana ambaye kwa sasa hivi ni mstaafu, Floyd Mayweather, ambaye yeye inasemekana kwamba anamiliki zaidi ya dola milioni 285 za Kimarekani. Lakini nafasi nyingine Diddy na yeye yupo nafasi ya 35, Kendrick Lamar yupo nafasi ya 37, na vile vile Drake yupo nafasi ya 53. So hiyo ndio listi ya watu maarufu ambao wameingizwa katika hilo jarida la Forbes. Lakini ukitaka kupata listi nzima unaweza ukaicheki kupitia Jubon Online Instagram, utapata kujua namba 1 mpaka namba 100 imeshikiliwa na nani, au sio bana? MTV Video Awards mwaka 2018 na yenyewe tayari imeshatoa nominations, na the good news ni kwamba Cardi B amekuwa nominated. Kama unavyokumbuka BET Awards ilipofanyika, Cardi B na yeye alinyakua tuzo 3. So tunasubiri na kupitia MTV Video Awards ambapo amekuwa nominated kwenye category 10 atanyakua tuzo ngapi? Vile vile wapo wasanii kama Beyonce pamoja na Jay-Z na wenyewe wamekuwa nominated kwenye hizo tuzo za MTV Video Awards. Watu wengi wanaongea na kusema kwamba design kama Cardi B sasa hivi anampiku Nicki Minaj kwa sababu zile tuzo za BET way back Nicki Minaj ndio alikuwa anatisha sana, hata vile vile bila kusahau MTV Video Awards. Lakini tunaangalia sasa hivi kupitia MTV Video Awards Cardi B ndio ametisha na amekuwa nominated katika category 10. Niachia comment yako kupitia Jubon Online, Instagram, Facebook, Twitter and Snapchat at Jubon Online. Vile vile unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Jubon Online ili uweze kupata hizi stories zote kubwa. Ilikuwa ni Infotainment Code. My name is Harriet Katakweba. Shout out to Josie the presenter and I'm signing out.